Nataka tuelekee sasa moja kwa moja katika kuchambua kuhusiana na vile vitu viko ndani ya uumbaji tunaweza vitumia katika kupunguza uzito wetu. Si lazima uende ukadanganywe, upewe masupplement, upewe vitu vingi. Wewe mwenyewe ndio daktari wa mwili wako, unaweza kujisaidia sana pale na uweze kufaidika. Mungu amekupatia akili, amekupatia chakula kile unafaa kutumia, na ukiweza kusimama na hicho chakula utaweza kufaidika. Ni vitu gani tunaweza kutumia ili tupunguze uzito? Jambo la kwanza tunaweza kusema kuhusu hizi greens. Hizi mboga ambazo ni za kijani tunafaa kuziappreciate sana, kwa sababu ziko na fiber na inasaidia sana katika kucontrol mambo ya digestion, na vile vile ina control mambo ya sukari katika mwili. Na moja kwa moja ndio unasikia watu wengi wakiambiwa, ikiwa unataka kukata uzito haraka, mboga nyingi na sima kidogo. Kwa hivyo ile starch ikuwe kidogo, lakini mboga zikuwe nyingi. Lakini watu wengi wanafanya kinyume, anakaanga mayai pamoja na nyanya, halafu sima mlima. Ndani ya mayai kumejaa mafuta, upande huu mwingine nao kumejaa sukari. Zikikutana zote zinamalizia kutengeneza mafuta. Kitambi kinanenepa, kinaning'inia. Mwili unanenepa, uzito unazidi. Kwa hivyo lazima tuangalie kile tunatumia. Tumesema hizi greens huwa ziko na sukari kidogo sana, kwa hivyo ziko nzuri sana katika kukata uzito. Kwa hivyo hiyo ni dawa nzuri sana natural. Hiyo akina mchicha tumia katika sima zako, tumia katika chakula chako. Na ikiwa sio hizo greens za aina za mboga, unaweza kuwa mtu ambaye atatilia maanani mambo ya kutumia kachumbari. Kachumbari ni nzuri sana katika kukata uzito, na tunapoongea kachumbari ni ile unatengeneza na vitu kama nyanya, kitunguu maji, unatumia matango ama zile tunaziita cucumbers. Unaweza katakata hapo ndani, unaweza kuweka vitu kama karoti kidogo, usiweke nyingi sana. Kuna vitu unaweka kidogo kwa sababu ziko na sukari nyingi kama karoti, na vile vile kuna vitu vingine unaweza kuongezea hapo kama kitunguu saumu kwenye kachumbari yako. Hii kachumbari inaweza changanyika vitu vingi mpaka vitu kama dania, korianda yani tunaziita dania, na vitu vingine vingi. Hivi vitu ambavyo ni vibichi huwa vinaandamana na vitu vya kusaidia kusiaga. Vitu ziko na kemikali ama enzymes za kusaidia digestion, na unasikia mpaka tumbo yako imeshukuru. Kwa hivyo ikiwa unakula pilau yako ama unakula chochote tu, unatengeneza kachumbari, unahakikisha kachumbari hata ikiwezekana ni nyingi, na hii itasaidia sana kwa haraka sana. Kwa muda mfupi utakuta uzito wako unakata, kwa sababu hii zitasaidia sana katika hali ya kukata mafuta na kupunguza sukari katika mwili wako. Kwa hivyo kachumbari naturally ni dawa nzuri sana kwa mtu ambaye analenga kukata uzito, kwa sababu tunaangalia kuhusu siri za kupunguza uzito wetu. Kuna kitu kingine ambacho ni kizuri sana unaweza kutumia wakati unang'ang'ania kukata uzito, na ni tangawizi. Tangawizi na majano. Tangawizi na majano huwa zinasaidia sana. Majano inaitwa turmeric na tangawizi ni ginger. Hizi mbili huwa zinasaidia sana kukata uzito wako vizuri sana. Unaweza kuwa ukitengeneza tangawizi nini, hii tangawizi unaikaushia kwenye jua vizuri, unasiaga hiyo powder, unatumia, unaweka kwenye unatengenezea chai, unaitumia kwa kinywaji chako, ama vile vile unaweza kuitengenezea maji ya joto, ama unaweza ipiga ikiwa mbichi ka sehemu yake, upige na blender alafu uchanganye na maji warm. Unaweza piga hii kwa blender uchanganye na maji warm. Unagonga kikombe kama kimoja asubuhi, kitasaidia sana katika kule kupunguza uzito wako, na vile vile hata jioni pia unaweza kutumia. Inasaidia sana, na vile vile inasaidia katika hali ya kutengeneza digestion. Ile hali ya usagaji wa chakula unakuwa vizuri zaidi, sana sana tangawizi, na vile vile inamaliza ile hamu, ile tamaa ya kukula kula. Sababu kuna mtu anasikia tu anataka kukula. Sana sana ikiwa umewahi kukaa karibu na watu wako na tumbo kubwa sana ndefu, kila wakati wanakaa kitafuna, kwa sababu na vile vitu wanatafuna ni vyakula vile refined.
Chipsi kitu ambayo itaenda ibadilishwe ikuwe sukari haraka haraka, na baada ya 1 hour unampata kuna kitu kingine. Hebu kwa ni marafiki zetu, ukikaa karibu nao utashangaa. Mtu wa samosa akipita na anataka kupata moja. Mtu wa ngumu akipita, wa ndizi akipita, yeye yani tumbo yake imezoea kupokea na kwa hivyo iko na ile hamu, lakini tangawizi inajaribu kusuppress hiyo, inajaribu kufinyilia hiyo appetite inarudi chini. Umewahi kusikia watu wanakuambia mimi wanasikia niko na appetite sana? Yaani nasikia tu niko na appetite, hata nikikula saa hiyo hiyo, ukiniletea chakula nitakula. Hiyo sio normal na si kumaanisha chakula kimeondoka ndani ya tumbo. Kwa hivyo hii ina suppress hiyo appetite na zinasaidia sana katika hali ya kupata mafuta. Kwa hivyo hiyo ni dawa ingine ambayo ni natural na ambayo haitakuwa na matokeo. Wacha kumeza vidonge hujui vimetengenezewa wapi na vimetengenezwa na nini. Kuna kitu ingine aina ya mmea inaitwa mint. Sijui mint tunaweza kuita namna gani, lakini ina harufu kama ile ya dawa ya Colgate. Minti zinauzwa sokoni, ukienda utazipata hata soko za hapa karibuni. Ukienda sehemu kama Marikiti utaweza kuzipata. Mint inakaa kama sura ya dania, na mint ni nzuri sana kusaidia usagaji wa chakula. Na ukitumia majani mawili hadi matatu yatakusaidia sana kwa kila siku. Ikiwezekana utumie 2 to 3 leaves, zitakusaidia katika hali ya kupata uzito. Kwa hivyo tunaongea kuhusu mint. Mint hiyo tumesema iko na harufu vile dania huwa iko na harufu, mint ina harufu kama ya dawa ya meno na ni aina ya mmea. Unaweza kukua kila wakati kwenye chakula yako unaweka, ama kwenye juisi yako unaweza weka hayo majani upige kwenye juisi uweze kuyatumia. Yanasaidia sana katika kukata uzito. Na jambo lingine ambalo nitalitia nguvu sana ni dawa nyingine natural na ni locally available to everyone, watu wa madaraja yote. Dawa nyingine ya maana sana ni exercise ambayo tumeweza kuitaja muda usiokuwa mbali. Fanya mazoezi, kwa sababu ukikula chakula na ufanyi mazoezi unatarajia sukari iende wapi? Na ikosa kwa kwenda itabadilishwa kuwa mafuta, yatatengeneza kitambi kirefuke na mwili uendelee kuwa na uzito. Kwa hivyo ni vizuri sana kutilia maanani mazoezi. Fanya kuwa ni sheria kila siku angalau unafanya mazoezi dakika kama 30. Iwe ni kuruka kwa kamba, iwe ni kuendesha baiskeli, iwe ni kwa kutembea, tilia maanani mazoezi. Jiweke kwenye hii program. Kama vile umetilia maanani kukula, weka hii program ya mazoezi na utahakikisha uzito wako umekaa katika hali ya kawaida. Lakini usitarajie ukae ofisini ati unasema uzito utapungua, hapo utakuwa umedanganyika. Kuna dawa nyingine natural ambayo ni nzuri sana, ambayo huu ni mmea unaweza kutafuta kagunia, kuchanganya mchanga wako vizuri na mbolea na upande huu mmea ni wa ajabu sana. Naweza kuita ni miracle plant kwa sababu ni mti ambao unatumika katika karibu shida zote za maisha. Inaitwa aloe vera. Aloe vera ni nzuri sana na watu wengi wanaamini, akisikia aloe vera anasema ni uganga. Uganga ni kusema matibabu. Hivi ni vitu vimeumbwa na Mungu, huwezi kulaani mpaka uumbaji wa Mungu kwa sababu wachawi na waganga wanatumia. Aloe vera ni nzuri sana. Hii inafanya kazi kubwa sana ya kukata mafuta na kupunguza sukari. Na aloe vera haina mambo mengi. Jani lake huwa linakaa refu hivyo, na huku kando liko na miiba. Jani lake liko na sura ambayo inaogopesha, liko na miiba. Hiyo miiba Mungu aliweka ili huo mmea usisumbuliwe na wanyama hata wa msituni. Unakuja na kisu chako, unaweza kukata kapande kadogo tu, alafu hapo kapande kadogo unarusha kwenye maji ambayo yako na joto maji, na unatumia kikombe ambacho ni kikombe kama kile stainless, kikombe ambacho utaona rahisi. Ukitumbukiza ndani utaona maji yako yamekaa rangi ya mkojo. Gonga hiyo kikombe. Ukizoea kufanya hivyo kila asubuhi, bila shaka unapoenda kukanyaga mizani utakuta uzito wako umekatika. Hiyo ni nzuri sana kupunguza kitambi na vile vile kupunguza uzito wako. Aloe vera ni nzuri. Hata jioni unaweza gonga kikombe. Badala ya kugonga kikombe cha kuongeza uzito, kwa sababu majani chai na kahawa tuliona zinaongeza uzito haraka sana. Kwa nini tusifanye kinywaji? Na hata ikiwa unachukia hizi vitu kwa sababu ziko chungu, kwa nini usiweke angalau hata limao kidogo? Sio ni juice tayari. Unaweza kuweka hata asali. Ukiweka asali umefanya ikuwe na ladha nzuri na itasaidia sana. Sasa hivi ukienda hata kwa supermarket utakuta inauzwa, lakini imewekwa takataka nyingi sana ndio watu waifurahie. Wewe mkuza huu mmea.
Hii jani moja imetosha kutumika karibu wiki mzima. Unakata kapande kadogo na inafanya mambo makubwa sana. Aloe vera wakati umekunywa hivyo, acha mambo ya mafuta, inasafisha system yako yote, inakuwa safi. Aloe vera inaua mpaka bakteria zile ziko kwenye tumbo yako na fungus na germs za kila aina. Kwa hivyo gilasi moja peke yake kila siku, bila shaka lazima utapunguza uzito, lakini usikuwe na haraka. Lazima ujiulize, huu mjengo nataka kubomoa, hiki kitambi kikubwa hivi nilikijenga na miaka mingapi?